Bernard Okabo ni mkurugenzi wa shule ya awali na msingi Debla. Shule ya awali na msingi Debla ni shule binafsi ambayo imeanza Kahama mwaka 2012 kama tuition center mitaa ya Nyasubi. Mimi ndo nikia mkurugenzi na nikia mwalimu. Tumeenda tangu 2012 mpaka mwaka 2019 tarehe 14 mwezi wa 5 ndo tukapata usajili rasmi ya shule. Kwa kutangaza kwenye shule ya Debla, shule ya Debla imesajiliwa 2019, lakini leo hii mwaka 2024 tunafanya mahafali ya 4. Maana yake ni nini? Kuna wateja wetu ambao tumekuwa naye tangu awali mwaka 2012, katikati hapo hatujafanikiwa kupata usajili, maana yake wakahama kwenda shule nyingine, lakini baada ya kusikia shule ya Debla imesajiliwa mwaka 2019, maana yake watoto wetu wakarudi na wakafanya mitihani mara ya kwanza hapa mwaka 2019. Shule ni na mazingira mazuri, tuna dining hall kubwa ambayo tumejenga kwa ajili ya chakula ya watoto. Tuna bweni ambayo imesajiliwa kwa upande wa wasichana na wavulana, ambao bweni yetu imesajiliwa kwa kubeba watoto 240 mpaka sasa. Na pia tuna mipango ya kujenga bweni nyingine ambayo tena itaaccommodate watoto 240. Kwa jumla tutakuwa na watoto takriban kama 550 boarding. Shule yetu kitaaluma iko vizuri kwa sababu 2019 tumefanya mitihani mara ya kwanza tukafaulu kwa daraja A, kwa sababu kipindi hichi imeshafuta mfumo ya shule kuwa namba moja na wizara. Kwa hiyo sisi tuka kwenye daraja A. Mwaka unayefuata tukapata daraja B. Na hiyo mwaka nataka nitoe maelezo kidogo. Tumefanya mitihani na watoto kwa majaribio kwamba tumeenda shule ya msingi ya serikali tukachukua watoto wa darasa la 6 tukawaleta shule Debla kwa bei pungufu kulingana na mahitaji ya shule. Tukafanya nao mitihani ndani ya mwaka mmoja kuwabadilisha lugha kutoka kwenye lugha ya Kiswahili kwenye lugha ya Kiingereza, lakini tukafanikiwa kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu wale watoto wote wamefaulu kwa kiwango cha B, lakini wamesoma mwezi 9 tu kubadilisha lugha yao kutoka kwenye lugha ya Kiswahili kwenda kwenye lugha ya Kiingereza. Mwaka unayefuata, maana yake kwa nini bado tuna A, B, B kwenye matokeo? Kwamba watoto ambao wanafanya mitihani kwetu sio ya kwetu sisi kuanza nao, ni watoto wanaohama kutoka shule mbalimbali pamoja na shule ya serikali. Kwa hiyo mwaka huu tuna watoto 18 ambao wanahitimu. Matokeo yao ya mwisho ya mock ya mkoa, ukiingia kwenye platform utaona watoto wote 18, hamna mtoto ambaye amepata B kwenye jumla ya matokeo na kwenye somo moja moja, watoto wote wana A. Tumemaliza uzio wa shule kwa asilimia 100. Kwa hiyo shule iko ndani ya uzio asilimia 100. Na tunaendelea kuboresha uzio kwa maana yake tunapiga plaster. Bweni wetu tunaandaa bwenini kufunga mashine ya kufua nguo ya watoto kwa aina ya laundry. Tunafunga laundry kwa ajili ya kufua nguo ya watoto ifikapo mwaka 2024-25, ndio malengo ya shule kwa sasa. Mimi kama mkurugenzi, mimi nimesoma shule ya private, lakini kwa mpango ya mzazi kwamba ukitaka kusomesha mtoto kirahisi private, anataka kuwe karibu na shule unayosomeshea watoto, kwa sababu hata ukikwama kiuchumi bado watoto hawatarudisha nyumbani, lakini pia wataendelea kuwepo shuleni. Uchumi ukikaa vizuri unaendelea kulipa. Mara nyingi wengi wanaogopa kupeleka watoto private kwa kusema kwamba ukikwama kiuchumi watoto wanarudisha nyumbani. Lakini sisi hapa Debla, mimi mwenyewe ni mtoto wa kulima ambao nimetokea huko huko kwenye sehemu ambao tumesomesha. Ukienda kwetu unakuta kila mtoto ana cheti moja. Primary tumesoma shule moja watoto 10, na sekondari tumesoma shule moja watoto 10. Kwa mipango kwamba shule anajua uchumi wa mzazi.
Na sisi Debla tunabeba wazazi kulingana na hali hiyo. Kwa hiyo ukiwa unataka kuleta mtoto Debla usiwe na wasiwasi. Leta mtoto tukae mezani tujadili mpango wa ulipaji wako ikoje au mipango wako wa uchumi ikoje. Kwa mfano, kuna wazazi ni wakulima, wao wanalima, wanavuna, hawawezi kuuza muda ambao wamevuna. Kwa hiyo tunakaa mezani tunapanga, sasa mimi nitavuna mwezi wa 4, lakini nitataka niuze mwezi wa 10 au mwezi wa 11 bei ikipanda. Kwa hiyo sisi tunakaa kama shule, alafu tunapanga mipango na tunakupa utaratibu ya kulipa. Ndugu mwandishi, mimi nawakaribisha wateja pande zote wa Kahama, Shinyanga na sehemu mbalimbali wa Tanzania walete watoto wao kusoma hapa Debla Primary School kwa amani kabisa.